Pia umewahi kufanya kazi na Harmonize.
Harmonize, yeah.
Alikuwa anakulipa?
Sio alikuwa alitulipa, yani alinilipa hela nzuri.
Ilikuwa ni kama kiasi gani?
5 million. Yeah.
Harmonize akulipe milioni 5 for video?
Oh my.
I don't believe that story.
Oh. Okay.
I don't believe that shit.
Oh.
Unaambiwa siku zote huwezi kumlazimisha mtu amchukie mtu mwingine kwa sababu wewe unamchukia, na huwezi kulazimisha mtu mwingine aseme uongo mtu ambaye amemfanyia jambo jema sana. Kulikuwa na interview ambayo Diva ambaye ameajiriwa pale Wasafi anamhoji mmoja kati ya video vixen alionekana katika ngoma ya remix ya Mandakiwe ambapo msanii Harmonize aliweza kufanya na msanii kutoka katika nchi ya South. Lakini jambo ambalo watu wengi wameweza kushangazwa nalo baada ya yule video vixen kuulizwa, Diva aliweza kumuuliza kwamba Harmonize ilikuwaje ukafanya kazi na Harmonize? Ndipo yule video vixen akasema kwamba Harmonize alinikatia tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi 400,000 kuja 400,000 kurudi, jumla 800,000. Diva hakuisha hapo, akamuuliza Harmonize alikulipa? Yule mwanamke akajibu kwamba alinilipa milioni 5. Ndipo Diva akaanza kukataa, haiwezekani bwana, kwa nini Harmonize akulipe milioni 5? Haiwezekani, hajakulipa. Yule video vixen akaendelea kusisitiza kwamba amenilipa, labda kuna nje kitu ambacho wewe na Harmonize hakiko sawa, mimi hakinihusu, lakini Harmonize alinilipa. Kwa hiyo Diva alikuwa akilazimisha mwanamke aongee uongo kuhusu Harmonize kwa ajili ya faida yake mwenyewe, kwa ajili ya kulipwa na Wasafi. Yaani ameajiriwa ili amwongelee vibaya msanii Harmonize. Kwako imekaaje hii?